Kwa kuendelea kutazama taarifa hizi za Darubini ya Channel 1, karibu tena.
Naam, Spika wa Seneti Kenneth Lusaka amemsifu marehemu seneta maalum Victor Prengei kuwa mtu mpenda amani. Lusaka alimtaja Prengei kuwa mbunge aliyefurahisha wote na ambaye alimpigia ama alipigania kwa dhati haki za walio wachache. Alikuwa akiongea katika hifadhi ya maiti ya Lee ambako mwili wa marehemu seneta huyo umehifadhiwa. Wabunge kadhaa walifika kwenye hifadhi hiyo Jumatano kutoa heshima zao za mwisho kwa mwenda zake. Prengei aliyefariki kwenye ajali Jumatatu usiku katika barabara ya Nakuru kuelekea Kabarak. Maalum alijeruhiwa vibaya na kukimbizwa kwenye hospitali ya Moi Memorial ambako alifariki kutokana na majeraha. Prengei aliteuliwa kwenye bunge la Seneti mwaka 2017 kwa tiketi ya chama cha Jubilee na alikuwa seneta wa kwanza kutoka jamii ya wachache ya Ogiek. Viongozi mbalimbali ikiwa pamoja na Rais Uhuru Kenyatta wamemwomboleza kifo chake huku wakimtaja kuwa kiongozi mkakamavu.
And on my own behalf, I want to convey our sincere message of condolence to the family, friends, and relatives for this big loss. Prengei has been with us in the Senate, been a very calm fellow, a senator who was very, very passionate about land matters. Remember, he comes from a minority, and anytime he stood to talk or pursued anything, it had to do with land matters, and no wonder he was the vice chair of the Committee on Lands and Environment. I remember him so well, especially during the BBI discussions. He's the one we called upon after everybody had contributed. He's the one we called upon to conclude or end the debate on the BBI. So we shall all miss him. It's been unfortunate. We continue praying for the family. You know, we've lost, this is the fourth senator that we have lost. We have lost during this session. Really, that's a high number. We just pray that God will continue protecting those of us who have remained so that we discharge our mandate and serve this country.